Filamu inaanza nyumbani kwa bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Gulliver. Huyu bwana baada ya kuamka na kujiandaa alielekea mpaka katika ofisi ambayo alikuwa anafanyia kazi ndani ya mji huu wa New York City. Bwana Gulliver alikuwa anafanya kazi kwenye kitengo ambacho kinahusika na usambazaji wa barua pepe. Na siku hii ya leo bwana Gulliver alikuwa ameletewa mgeni ambaye atakuwa anafanya naye kazi, alikuwa anajulikana kwa jina la Dani. Na ndani ya hii ofisi ya bwana kulikuwa kuna vitengo vingi ambavyo watu hawa wawili walikuwa wanahusika kwenda kupeleka barua pepe, na mmoja kati ya wafanyakazi ambao alikuwa anafanya kazi kwenye hii kampuni alikuwa ni bibia mmoja alikuwa anajulikana kwa jina la Darcy. Japokuwa Gulliver pamoja na Darcy wamefanya kazi kwa muda mrefu, Gulliver hakuwahi kumwambia bibia Darcy kama anampenda, japokuwa alikuwa na hisia naye za kimapenzi. Wakati wa jioni, kipindi ambacho mtaalamu wetu Gulliver alikuwa anajiandaa kurudi nyumbani, mtaalamu wetu Dani ambaye alikuwa ni mfanyakazi mpya aliingia mle ndani na kumwambia kwamba amepandishwa cheo na kuwa mkuu wa kitengo cha barua pepe, hivyo kuanzia leo mtaalamu wetu Gulliver atakuwa chini ya Dani. Hii mtaalamu wetu Gulliver aliweza kumsikitisha sana. Itakuwaje mtu ambaye amefika tu siku ya kwanza kazini na kisha kuweza kuchukua nafasi ambayo yeye aliyokuwa nayo? Kipindi ambacho mtaalamu wetu Gulliver alikuwa anaondoka kuelekea nyumbani, alipita kwenye ofisi ya bibie Darcy na akamkuta anahitaji kupata mtu ambaye atakuwa ni mwandishi wa kusafiri, yani atakuwa anaondoka kwenda mahali kwa ajili ya kwenda kutafuta habari. Na mtaalamu wetu Gulliver kwa kuwa alikuwa anampenda sana bibie huyu Darcy, hivyo hapa akaona hii ndiyo fursa ya kuhitaji kuwa karibu na bibie Darcy, na japokuwa alikuwa hana ujuzi wowote wa kuandika habari kama hizi, yeye alimwambia bibie Darcy ya kwamba kazi hiyo anaiweza na alishawahi kusafiri kuelekea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi kama hiyo. Hivyo hapa bibie Darcy akampatia kazi kama assignment, akamwambia ya kwamba kesho asubuhi niletee sample, na kama sample yako itakuwa ni nzuri basi nitakupatia kazi. Mtaalamu wetu Gulliver baada ya kurudi nyumbani alianza kuumiza kichwa, ni habari gani ambayo anaweza kuiandika itakayoweza kumvutia bibie Darcy. Baada ya kuumiza kichwa kwa muda, alifanikiwa kuiona blog post ambayo ilikuwa inaandika habari kama ambazo bibie Darcy alikuwa anazihitaji. Hivyo hapa mtaalamu wetu kwa kutumia baadhi ya teksti kutoka kwenye blog post pamoja na vitabu alifanikiwa kuandika sample ambayo bibie Darcy baada ya kuiona aliweza kuipenda sana. Na hapa akampatia kazi ya kuelekea katika kisiwa cha Bermuda, ambapo huku mtaalamu wetu atapata nafasi ya kusafiri kwa kutumia boti, huku akikusanya habari nzuri nzuri na kuzileta kwa bibie Darcy ili waweze kupiga kazi wote kwa pamoja. Mtaalamu wetu Gulliver alipokuwa katika bahari ya kisiwa cha Bermuda akiendelea na safari ya kukusanya habari, lakini baada ya kuweza kusafiri kwa muda, mtaalamu wetu aliweza kupitiwa na usingizi. Bila kujua, kamanda wetu alijikuta yupo katika sehemu ambapo kulikuwa kuna machafuko makubwa ya bahari na mawimbi ya kutosha ambayo mtaalamu wetu aliweza kumzungusha yeye pamoja na boti lake na kutumbukia katikati ya wimbi ambao lilikuwa limejizungusha na kuwa kama shimo. Baada ya kuamka, mtaalamu wetu Gulliver aliweza kujikuta yupo katika kisiwa kimoja kilichokuwa kinafahamika kwa jina la Liliput. Aliweza kushangaa baada ya kuona ya kwamba amekamatwa na kufungwa kamba na watu ambao walikuwa ni wadogo sana, mara 10 zaidi ya yeye jinsi alivyo. Na ndani ya hiki kisiwa watu wote walikuwa ni wadogo kama jinsi tunavyowaona, ambapo hapa kiongozi wa jeshi hili alikuwa ni bwana mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la General Edward. General Edward pamoja na kikundi chake aliweza kumvuta mtaalamu wetu Gulliver kwenye mkokoteni mpaka kwa mfalme wa hili eneo aliyekuwa anajulikana kwa jina la King Tidol. Lakini kila sehemu ambapo mtaalamu wetu alikuwa anapitishwa, watu walikuwa wanamshangaa kutokana na ukubwa ambao aliokuwa nao mtaalamu wetu Gulliver. Na kwa kuwa mfalme pamoja na watu wengi walikuwa wanaamini ya kwamba mtaalamu wetu atakuwa ni spy kutoka kwenye ufalme ambao alikuwa na uadui nao, hivyo hapa mtaalamu wetu Gulliver aliweza kufungwa katika pango moja, ambapo humu aliweza kukutana na mfungwa mwingine aliyekuwa anajulikana kwa jina la Horatio. Horatio ambaye alikuwa amefungwa na mtaalamu wetu Edward, baada ya kugundulika alienda kumtongoza Princess Mary ambaye mtaalamu wetu Edward alikuwa anatarajia kufunga naye ndoa. Horatio anaendelea kumwambia mtaalamu wetu Gulliver ya kwamba bwana, kabla hujafika mahala hapa, mimi ndio nilikuwa nafahamika ya kwamba ni mrefu kuliko watu wote, hivyo naelewa jinsi unavyojisikia watu wakikuita kwa jina la Beast. Ebana, asubuhi na mapema mtaalamu wetu Gulliver kwa kuwa alikuwa na umbo kubwa, hivyo aliweza kufungiwa mashine ambayo alikuwa anaivuta ambayo ilikuwa inasaidia kuendesha shughuli za kilimo katika kisiwa hiki cha Liliput. Lakini akiwa anaendelea na hizi harakati akiwa pamoja na mtaalamu wetu Edward, ghafla aliweza kusikia kengele ikilia zaidi ya mara tatu, hapa ndipo akatambua kwamba ufalme mwingine umeweza kuvamia katika hili eneo akihitaji kumteka Princess Mary. Hivyo hapa mtaalamu wetu Gulliver pamoja na Edward bila kumsahau Horatio akaelekea moja kwa moja mpaka katika jumba la kifalme, ambapo hapa wavamizi walifanikiwa kuweza kuwasha moto kwenye jumba hili la kifalme. Lakini baada ya kufika pale, mtaalamu wetu Horatio aliweza kumuomba mtaalamu wetu Gulliver aweze kuwahi kwenye jumba la kifalme kwenda kumkomboa Princess Mary, sababu alitambua General Edward hatofika kwa wakati muafaka. Maneno ya mtaalamu wetu Horatio alikuwa ni sahihi, kwani hawa wavamizi walifanikiwa kumteka Princess Mary kabla ya mtaalamu wetu Edward kufika pale, lakini kwa bahati nzuri Gulliver aliweza kufika pale na kumsaidia Princess na kisha kuelekea kwenye ofisi ya mfalme. Na kwa kuwa katika hii ofisi kulikuwa kuna moto unawaka, hivyo mfalme alikuwa anashindwa kutoka yeye pamoja na mfanyakazi wake. Hivyo hapa akiwa ameweza kukata tamaa, akianza kusali sala zake za mwisho, mtaalamu wetu Gulliver alifika pale na kushusha nguo yake, kisha akaweza kumwaga mkojo, kojo ambalo lilifanikiwa kuweza kuzima moto wote uliokuwa unawaka katika ofisi ya mfalme. Hivyo hapa mfalme akafanikiwa kutoka akiwa salama na kuweza kumtambulisha mtaalamu wetu Gulliver ama Beast kama jinsi wanavyomuita watu wa Liliput kuwa shujaa mpya katika kisiwa hiki cha Liliput. Mfalme pamoja na watu wa eneo hili la Liliput baada ya kupata ushindi huu siku hii ya leo akaweza kuweka pati hii ambayo mgeni rasmi alikuwa ni mtaalamu wetu Gulliver, lakini kwa kuwa alikuwa ni mgeni eneo hili, hivyo akaomba aende na mtaalamu wetu Horatio ambaye alikuwa amefungwa gerezani. Hivyo hapa Horatio naye akapata nafasi ya kuwa huru na kuelekea kwenye pati ile akiwa na mtaalamu wetu Gulliver. Gulliver akiwa ndani ya ile pati, baada ya kuulizwa ni sehemu gani ambayo ametokea, mwamba akaanza kuwapiga kamba ya kwamba yeye ametoka katika kisiwa kimoja cha Manhattan, lakini kwa kuwa watu hawa walikuwa wafahamu kisiwa hiko kiko maeneo gani na watu wanaoishi sehemu ile ni wa design gani, hivyo hapa mfalme akamuuliza ya kwamba je, wewe katika hiyo sehemu ni mfalme? Mtaalamu wetu akawapiga kamba akawaambia kwamba yeye sehemu alipotoka alikuwa ni rais. Watu hao waliweza kufurahi sana ujio huu wa mtaalamu wetu Gulliver. Hivyo hapa mfalme akamwambia kwamba aongee kitu chochote anachokihitaji naye ataweza kumfanyia. Mtaalamu wetu Gulliver pindi alipopewa hii nafasi aliomba ajengewe nyumba pembezoni mwa ufukwe wa bahari, ambapo hapa mfalme pamoja na kikundi chake wakaanza kuifanya hiyo kazi, kazi ambayo iliweza kuchukua muda mfupi tu kwa nyumba ya mtaalamu wetu Gulliver kuweza kukamilika. Gulliver akaanza kuishi maisha ya kifahari katika kisiwa hiki cha Liliput, lakini kwa mtaalamu wetu Edward yeye alikuwa anakasirika sana, sababu aliona mtaalamu wetu Gulliver anaanza kupata fedha nyingi kwa mfalme wa eneo hili, hivyo akatambua kwamba endapo mtaalamu wetu Gulliver akiendelea kupewa nafasi kama hivi, basi nafasi yake itaweza kuchukuliwa kizembe. Hivyo hapa akaongeza bidii yeye pamoja na vijana wake akwenda kutafuta boti ya mtaalamu wetu Gulliver, na baada ya mtaalamu wetu Edward kufanikiwa kuipata boti ya Gulliver, Gulliver alifika pale na kuikuta simu yake, japokuwa mtandao ulikuwa hausomi, lakini kulikuwa kuna voicemail, na baada ya kuweza kuzisikiliza alikuta kumbe zilikuwa ni voicemail za Bibi Darcy, ambapo hapa Bibi Darcy alikuwa anamlalamikia mtaalamu wetu na kumwambia ya kwamba hakika sijapenda kile ambacho ulichokifanya, sababu article ambayo ulikuwa umeniletea kumbe ulikuwa umeikopi kwenye blog, na sidhani kama nitaweza kukusamehe katika maisha yangu. Voicemail za Bibi Darcy mtaalamu wetu Gulliver ziliweza kumvunja moyo wa kurudi nyumbani. Hivyo hapa akamwambia mtaalamu wetu Edward ya kwamba anahitaji kubaki katika eneo hili la Liliput. Horatio kwa kutumia msaada wa mtaalamu wetu Gulliver alifanikiwa kwenda kuongea na Princess Mary na kumwelezea hisia zake, na hakika bibi huyu alifurahi sana kuweza kuona ucheshi wa mtaalamu wetu Horatio, na hata akaanza kumuona mtaalamu wetu Edward kama vile anampotezea muda wake. Akili pamoja na fikra zake zikawa zimehamia kwa mtaalamu wetu Horatio. Hii Edward ikazidi kumchanganya, kwani hapa akaona anaweza akakosa mke, lakini pia anaweza akakosa cheo chake cha ujenero. Kwa kuliona hili, mtaalamu wetu Edward alikwenda kwa mfalme na kumwelezea kwamba inabidi waweze kutafuta mipango ya kumuondoa Beast ama Gulliver katika hili eneo la Liliput kabla hajaweza kuleta madhara. Lakini mfalme aliweza kumwambia mtaalamu wetu Edward ya kwamba hakika hili jambo la mtaalamu wetu Gulliver limeweza kukuchanganya sana, na mimi ninaona inabidi uweze kukiachia kiti cha ujenero kwa muda, nasi tuweze kumpatia mtaalamu wetu Gulliver. Edward alivyoona cheo chake ameweza kupatiwa Gulliver, alikasirika na kwenda kutoa ngome zote za ulinzi ambazo zilikuwa zinalinda kisiwa hiki cha Liliput, na hii ikawapa nafasi maadui kuweza kuingia katika hili eneo. Lakini taarifa zilipomfikia jenerali wetu mpya, mtaalamu wetu Gulliver alielekea mpaka katika bahari na kwenda kuongea nao hawa maadui waweze kuplay fair, sababu yeye hahitaji kumuumiza mtu yoyote. Lakini hawa maadui hawakuweza kusikiliza ushauri wa mtaalamu wetu Gulliver, hivyo hapo akaanza kumpiga kanoni. Lakini kwa kuwa wao walikuwa ni wadogo na hata kanoni ambazo walikuwa wanazitumia zilikuwa hazina nguvu nyingi, zikawa zinadunda na kuwarudia wao wenyewe. Hii ikapelekea kupata ushindi kirahisi sana kwa mtaalamu wetu Gulliver na kuendelea kujipatia maujiko kwa watu hawa wadogo kutoka katika kisiwa hiki cha Liliput. Hii mtaalamu wetu Edward ikazidi kumchanganya, hivyo hapa akaanzisha mipango kazi mingine ya kuhitaji kumtoa kamanda wetu Gulliver kutoka kwenye hiki kisiwa. Mipango yake akaamua kuelekea mpaka katika ufalme wa maadui zao na kwenda kuweka mipango kazi. Lakini huku katika ufalme wa Liliput kila raia alikuwa anamkubali sana mtaalamu wetu Gulliver, na kwa kuwa watu hawa Liliput walikuwa ni wataalamu sana wa kujenga, hivyo akaanza kuelekeza kupendezesha mitaa katika mji huu wa Liliput na kuweka mabango makubwa kama vile mji wa New York City jinsi ulivyo. Watu wa Liliput wakiwa wanaendelea na shughuli zao za kufurahi wakiwa pamoja na mtaalamu wetu Gulliver, ghafla roboti la chuma liliweza kufika pale likiwa na umri mkubwa kama mtaalamu wetu Gulliver. Roboti hili ambalo lilikuwa linaendeshwa na mtaalamu wetu Edward, baada ya kufika pale likaanza kupigana na mtaalamu wetu Edward na kuweza kumwambia kwamba salenda. Mtaalamu wetu aliweza kusalenda na hapa akaanza kuongea ya kwamba yeye kule alipotoka wala sio rahisi, lakini pia vitu vyote alivyowaambia wataalamu wetu ameweza kuwaongopea. Kila mtu alibaki anashangaa kile ambacho mtaalamu wetu Gulliver alikuwa anakiongea, sababu kila mtu alikuwa anamwamini, na hii ikafanya ufalme huu kuweza kuangukia kwenye mikono ya maadui na hata mipango ya mtaalamu wetu Edward kuweza kufanikiwa. Hapa Edward akaona hii ndiyo fursa, hivyo akaamua kumfunga mtaalamu wetu Gulliver na kumpeleka katika kisiwa kilichokuwa kinajulikana kwa jina la They Don't Talk About. Ebana, huku mtaalamu wetu Gulliver aliweza kuamka na baada ya kutembea tembea alikutana na nyumba ambayo ilikuwa inamilikiwa na giant mmoja ambaye alikuwa na umri mkubwa kuliko yeye jinsi alivyo. Giant huyu ambaye alikuwa ni mtoto wa kike mwenye umri mdogo ambaye alikuwa na umbo kubwa kuliko Gulliver, hivyo hapa akamfanya mtaalamu wetu Gulliver kuwa mdori wake mpya. Na upande wa kisiwa cha Liliput, bwana Edward pamoja na ule ufalme mwingine walifanikiwa kuchukua kisiwa chote na kumchukua mfalme wa eneo hili na kwenda kumfunga pangoni. Lakini leo hii bibi Dash naye anaamka anakuta amefungwa kama vile alikuwa amefungwa mtaalamu wetu Gulliver, sababu bibi huyu aliamua kuweza kuichukua ile assignment aliyompatia mtaalamu wetu Gulliver aweze kuifanya yeye mwenyewe baada ya kuona mtaalamu wetu Gulliver hapatikani kwenye simu, lakini pia baada ya kugundua kwamba mtaalamu wetu Gulliver kumbe ile article aliyokuwa amemwandikia alikuwa amekopi kutoka kwenye blog post pamoja na kitabu. Dash baada ya kutiwa mikononi na mtaalamu wetu Edward pamoja na ufalme huu mpya, hivyo bibie huyu naye aliweza kuchukuliwa na kwenda kufungwa katika pango ambalo alikuwa amefungwa mfalme, na pango hili ndilo ambalo alikuwa amefungwa mtaalamu wetu Gulliver kipindi ambacho alipofika katika kisiwa hiki cha Liliput. Kwenye kisiwa cha They Don't Talk About, huku mtaalamu wetu Horatio alifanikiwa kufika na kumkuta kamanda wetu Gulliver na kisha kumtia moyo na kumwambia kwamba inabidi urudi katika kisiwa cha Liliput sababu watu wote katika kile kisiwa na kutegemea wewe, lakini pia mpenzi wako Dash naye amefika katika lile eneo, na kwa sasa ninavyokuambia mtaalamu wetu Edward amemkamata na kumfunga pangoni. Gulliver baada ya kusikia hivi alichukua parachuti kutoka kwa askari ambaye alikuwa amepoteza maisha ndani ya hili jumba la huyu giant wa kike na kisha kuondoka nalo mpaka katika kisiwa cha Liliput, ambapo hapa alimkuta bibi Dash akiwa amefungwa ndani ya lile pango, na baada ya kuingia ndani aliweza kumkuta mfalme naye akiwa amefungiwa ndani ya hili pango. Lakini baada ya Gulliver kuingia humu, mfalme akaanza kumwambia ya kwamba kama unahitaji sisi tuweze kuziba masikio yetu ili uongee na mpenzi wako kwa uhuru, basi unabidi utuambie. Bibi Dash akashangaa sana kusikia maneno kama haya, ndipo mtaalamu wetu Gulliver akaamua kuachana na udomo zege na kumwambia bibie Dash ya kwamba hakika katika miaka yote niliyofanya kazi na wewe pale ofisini nilikuwa nakupenda, lakini kukuambia nilikuwa siwezi, na hivyo hata baada ya kufika katika hili eneo niliwaambia ya kwamba wewe ni mpenzi wangu. Bibie Dash aliweza kumwelewa mtaalamu wetu Gulliver, lakini ili ufalme huu uweze kurudi katika mikono ya huyu mfalme, Gulliver alikuwa anatakiwa apambane na mtaalamu wetu Edward ambaye kwa sasa alikuwa anamiliki lile roboti lenye umri sawa na mtaalamu wetu Gulliver. Asubuhi na mapema mtaalamu wetu Gulliver akaanza mpambano yeye pamoja na Edward, lakini kwa sasa mtaalamu wetu Edward alikuwa ameweka shoti ndani ya lile roboti, hivyo kwa mwanzoni akaanza kumtesa mtaalamu wetu Gulliver, lakini mtaalamu wetu Horatio alifanikiwa kuingia ndani ya lile roboti na kuharibu mitambo yake, na hii ikampatia nafasi mtaalamu wetu Gulliver kuweza kulichakaza hili roboti na kujichukulia ushindi. Ebana, huu ushindi ukaweza kumrudishia mfalme huyu heshima katika kisiwa hiki cha Liliput, lakini pia mtaalamu wetu Horatio akafanikiwa kumpata Princess na Edward kwa kuwa alikuwa amekosa vitu vyote, hivyo hapa akajaribu kumteka Princess, lakini aliweza kuchezea nzito kutoka kwa bibie huyu Princess Mary ambaye kwa sasa alikuwa anamilikiwa na mtaalamu wetu Horatio. Furaha hizi hakika zilikuwa ni njema hata kwa mtaalamu wetu Gulliver, sababu leo alifanikiwa kupata busu zito kutoka kwa bibie Dash. Gulliver leo hii pamoja na bibie Dash wanafanikiwa kuondoka katika kisiwa hiki cha Liliput, na baada ya kufika New York City leo hii mtaalamu wetu Gulliver kwa sasa alikuwa anafanya kazi pamoja na bibie Dash, na kipindi ambacho akiwa ofisini yeye pamoja na bibie Dash alifika mtaalamu wetu Dani ambaye kwa sasa alikuwa amechukua cheo cha ukuu kwenye ofisi ya barua pepe, na hapa alikuwa na mfanyakazi mpya ambaye alikuwa ameshika nafasi ya mtaalamu wetu Gulliver. Ebana, na hadithi ambayo alikuwa ameiandika mtaalamu wetu Gulliver pamoja na bibie Dash iliweza kupendwa sana mpaka kuchapishwa kwenye magazeti. Hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.